Umeshawahi kujiuliza ushiriki wa wanawake wenye ulemavu katika chaguzi za kisiasa upoje?
Hatutarudi.
Licha ya kundi hili la wanawake wenye ulemavu katika chaguzi za kisiasa kuwa la muhimu linaloleta kiwango cha usawa, ujumuishi na demokrasia ndani ya jamii, bado kundi hili linakumbwa na changamoto nyingi zinazopunguza ushiriki wao kikamilifu.
Kwa nafasi za uongozi, hasa kwa kundi la watu wenye wanaoishi na ulemavu, kwenye kuchagua kuwa viongozi au kuchaguliwa wao kuwa viongozi, kiuhalisia bado wana mazingira magumu, hasa ya wao kushiriki katika uongozi na pia kuchaguliwa kama viongozi. Bado watu wengi hawajapata ule, kama walemavu, bado hawajapata ule mwamko wa kujiamini kwamba wao wanaweza pia kuwa viongozi. Kwa hiyo wengi wanategemea zile nafasi za viti maalum ambazo ni za nafasi ambazo zipo kwa mujibu wa miongozo ya kisheria. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuwajengea uwezo na kuwafanya pia wajiamini. Kuishi na ulemavu hakukufanyi wewe ujitofautishe na mtu mwingine. Katiba yetu inatuambia binadamu wote ni sawa na wote wana haki sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo uwe mlemavu uwe mzima, bado tunasimamia kwamba binadamu wote ni sawa. Walemavu ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Tuna haki ya kuwachagua kama viongozi na wanaweza kuchaguliwa wao kama viongozi, kwa sababu kuwa mlemavu labda wa viungo hakufanyi mtu aache kuwa kiongozi mzuri. Kwa bado ni viongozi wazuri na tuna mashahidi ya baadhi ya watu wenye ulemavu ambao wamekuwa viongozi wazuri. Tuna kiongozi wetu kwa mfano waziri wa Dada Ummy ni kiongozi mzuri na ni mtu ambaye anaishi na ulemavu. Kwa hiyo tutumie mifano hiyo kuwatia moyo walemavu kuweza kuwa viongozi na kuchagua viongozi, kwa sababu tuna mila ambazo bado zinawafanya walemavu wajisikie kama hawawezi kufanya kitu. Lakini kuishi na ulemavu hakukuondolei utu wako. Kuishi na ulemavu hakukufanyi wewe uwe kiongozi mzuri, sababu uongozi hauhitaji mabavu ya viungo, hauhitaji mabavu ya mwili, unahitaji namna ya kuongoza watu.
Wanawake wenye ulemavu huwakilisha kundi kubwa na lenye mchango muhimu katika jamii. Ushiriki wao katika chaguzi huleta fursa kadha wa kadha.
Kwanza kabisa tunawapa kipaumbele sana walemavu. Ina maana mlemavu akifika yeye ndo anakuwa wa kwanza, kama ni kupiga kura au kama kuchukua karatasi ya kugombea. Ina maana kwetu sisi hiyo tumeweka wazi kwamba kama atatokea siku yoyote na mwaka wote, tutampendekeza naye awe kiongozi ili iwe mfano kwa watu.
Kwa sasa tunashindana kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, na nafasi hizo hizo tunakaa bunge la wanawake katika vikoba, katika vikao vya mikopo, katika mahitima, misiba. Tunajiuliza utagombea nini? Wewe shika nafasi hii, mimi nishike hii. Tunajipanga. Kiukweli tumefanikiwa hapo nyuma kutoa viongozi wa halmashauri ya kijiji, wanawake vitongoji wawili na kijiji mwanamke mmoja. Na hivi sasa tumesema wanaume wanasema wao ndio miamala, ndio nguzo, kweli nguzo, lakini hatukubali kiti cha kijiji kitarudi tena. Ni kweli tumepambana katika kura za maoni, mwenyekiti mwanamke tumemrudisha, na wale wanawake wawili, mmoja hakupita, lakini mmoja ameshapita katika kura za maoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie tarehe 27 tumvushe katika mto mkubwa kabisa, ili aweze kuwa kiongozi mwaminifu na mstamilivu. Amefanya mambo makubwa tena makubwa na halmashauri yake yote ya kijiji kwa ushirikiano na uongozi wa kata, viongozi wa vijiji, vitongoji na wananchi. Kwani wananchi pale nyuma walikuwa hawachangii michango, hawataki mpaka apelekwe mahakamani. Saa hizi mkombo hapati shida kumpeleka mtu mahakamani, unapeleka tu mchango wako mwenyewe. Tumeongoza kuwa namba moja katika jengo la sekondari Tomondo. Tumeongoza kuwa na jengo kubwa la ofisi japo halijakamilika. Na imani ukipita uongozi huu tunakamilisha kila nyanja mbalimbali. Na hata hivyo katika vikundi vyetu wanawake wengi viongozi, wenyekiti, makatibu, waweka hazina, tuna mpango wa kuwashinda wanaume 95%.
Uchaguzi naona sasa hivi kidogo kuna mwamko kwenye upande wa watu wenye ulemavu, kwenye upande wa kujitokeza kugombea na kwenye upande wa kupiga kura. Hii inatokana na wewe wenyewe kujiamini na jamii kuwaamini na vile vile kuondoa ile hofu na dhana potofu. Maana yake watu wenye ulemavu ni sawasawa na watu wengine, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo watu wamewaamini na wao wamejiamini, wanajitokeza, wanapigiwa kura na wanapiga kura hivyo hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuwathamini, tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuwa pamoja nao. Ni jamii yetu, ni Watanzania wenzetu, ni ndugu zetu, ni watoto wetu.
Tuwe wamoja, tuaminiane kwa pamoja.
Lakini je, ni changamoto zipi zinazokabili kundi hili na kusababisha kushindwa kushiriki katika chaguzi mbalimbali?
Hawajitokezi kabisa kugombea nafasi. Hii haijawahi kutokea.
Mfumo dume yani bado umetawala. Wanawake kwanza shule, hata kama iko kuna ule mfumo dume wa kumwandamani. Sasa akiwa mlemavu, familia zetu nyingi tena kidogo upeo bado haujakaa vizuri sana. Kwanza mtoto yule anaonekana ni wa mkosi au ni wa laana. Sasa mtoto ambaye ameonekana ni mkosi au ni laana, kuja kufikia kuaminiwa kwenye uongozi inakuwa. Kwa hiyo unakuta ya kwanza ziko kwenye jamii, mitazamo na familia, halafu inakuja sasa kwa wahusika mmoja mmoja.
Je, wajibu wa serikali ni upi katika kuhakikisha wanawake wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika chaguzi za kisiasa?
Kama serikali, mimi nashauri kwamba izidi kuwawekea mazingira rafiki ya walemavu kuweza kushiriki kama wao kupiga kura, lakini pia kupigiwa kura. Kwenye maeneo ambayo ni vituo vya kupiga kura yawe nafikika kwa urahisi, waweze kufika na kupiga kura. Lakini kwenye maeneo ambayo walemavu kama wao wanaweza kugombea, basi wawape nafasi pia ya kuonyesha uongozi wao. Kuna nafasi zingine za uongozi ambazo zinaweza zikawa hazihitaji kundi la watu wengi kuwachagua. Kwa mfano kwenye vikundi, tuanze kuwapa nafasi kwenye vikundi, tuone namna wao wanaweza kujinyanyua, kujitengenezea confidence ya wao kuwa viongozi, lakini pia kukutana wao kwa wao ili kuweza kufundishana wakiwa pamoja. Na mwisho wa siku tutawajengea uwezo wa wao kuendelea kuwa viongozi wazuri. Lakini pia kama serikali bado inatakiwa kuwekeza zaidi kwa walemavu, hususan katika kuwapa kutenga bajeti ambazo pia zinaweza zikasaidia kuweka vipaumbele vya walemavu, hasa katika masuala ya kiuchumi, sababu uongozi unaendana na uchumi. Waweze kuwa na nguvu ya uchumi ili waweze pia kuwa na ujasiri wa kusimama na kuongea na kuongoza kama viongozi.
Jamii ina jukumu la kuhakikisha usawa na ujumuishi katika mchakato wa demokrasia, ambayo kila mtu atashiriki katika uchaguzi kwa sauti yake na sauti yake kuweza kuheshimiwa. Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.